Yes, bwana, tuko kipande cha Sabasaba.
Leo ni siku ya 5 ya mwezi wa 7 2021. Tunaendelea na mambo mengi ambayo yapo hapa Bona TV kama kawaida. Yote ambayo yanatokea kipande hiki cha Sabasaba tunakuletea live kabisa. Mimi naitwa Saleh Classic, yupo na
Vida Mswazi, Vida Mswahili, tunakuletea yote ambayo yanaendelea kipande hichi. Kama unachoona leo bwana, kuna watu wa tunaweza tukawahitaji
hawa bana, hao ni watu wa sarakasi. Vitu ambavyo vinafanyika hapa, kuna mtu anacheza na chupa tatu, kuna mtu hapa anacheza na kofia tano, lakini pia kilichonishangaza zaidi, jamaa anakaa juu ya kichwa cha mwenziwe.
Watu wanabebana.
Watu wanabebana kwa vichwa. Ukute na uchawi pia umo, maana binadamu wa kawaida ona huyo.
Hebu angalia, ona ona ona. Ehe. Mambo ndo kama ai ai ai, mkono mmoja ule.
Ehe, haya anaachia. Haya, haya.
Kashika kichwa.
Ya kawaida haya.
Kamshika kichwa.
Sio mambo ya Simbanga haya.
Mambo ya vimbola.
Haya balaa.
Mtu pale tukiweza kuongea naye akaongea yule. Vile vile kambeba.
Hali anatisha. Inaogopesha.
Bwana, nataka tupige story na hawa maraia ambao wapo kipande hichi.
Namtaka huyu hapo huyu. Hey.
Karuka.
Mfuate, mfuate huku.
Ehe. Vitu adimu. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Uko poa?
Shwari?
Chuma chuma dua.
Hey.
Uko poa kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Nedi Chempu.
Nedi?
Chempu.
Bwana, kwa mambo ambayo mnafanya sisi tunaona kama kuna ushirikina ndani yake, au sio ndugu yangu?
Hivi kwanza kile ulichokifanya pale kinaitwaje kitaalamu ambapo mnafanya?
Ile inaitwa niendi blaza. Yaani kitaalamu sarakasi yani.
Sarakasi.
Yeah.
Hivi unafanya fanya vipi mpaka ukatulia kwenye kichwa cha mtu afu baadaye akakaa na wewe na balance?
Mazoezi ndugu yangu, mazoezi tu yani.
Hakuna kiini macho chochote kinachotumika pale.
Hamna uchawi yani, mazoezi.
Na mazoezi yenu labda yanachukua muda gani mpaka kukamilika?
Yaani kwa mimi hapa mwaka wa 5 unajifunza.
Mwaka wa 5 wewe kuweza.
Hujawahi kukutana na ajali wakati unabebwa kama vile labda kwa bahati mbaya ukadondoka?
Ajali zipo ukiwa unajifunza.
Wewe ulikutana na ajali gani?
Ah, mimi shehe kumia bega tu.
Bega. Ulikaa muda gani ukalitengeneza mpaka likakaa sawa?
Bega miezi 6 bro.
Du. Na tofauti na kile ambacho tumekiona pale, kitu gani kingine ambacho unaweza ukakifanya?
Ah, vitu vingi, kuna magic.
Hiyo magic ndio inakuwaje?
Yaani magic yale mambo ya kichawi yale.
Ah, we.
Ya, yote yapo yale.
Ngoja, kumbe ushirikina
Uchawi unafanya.
Ah, baridi tunaishi nao.
mnatumia.
Uchawi kama upi? Unaweza kufanya kitu gani cha uchawi tukakishangaa?
Ya, yapo mengi. Unaweza kubadilisha yai kuwa hela, unajua mambo mengi yani.
Hebu yayuka hapa tusikuone sasa hivi.
Wewe yai kwa hela.
Wewe utakuwa uongo mwanangu.
Wewe
Na hela ikatumika kabisa.
Eh, amini. Inatumika baridi, watu wanaishi nayo.
Sasa wewe utakuwa unatengeneza hela nyingi kupitia mayai kwako.
Ujanja ujanja tu. Yai inakuwa yai, hela inakuwa kivyake, lakini ujanja ujanja huwezi ukajua.
lakini wewe una uwezo kukaa nyumbani ukafanya mazingambo yako ukapata pesa ukaenda kuzitumia sehemu nyingine.
Ah, wewe utakuwa uongo. Wote uchawi.
Kwa hiyo ni kwamba linakuwa ni yai lakini mnafanya mazingira fulani lile yai mnalificha, mnaligeuza hela, mtu anajua ni hela lakini
Ya, mtu anajua hela kumbe yai ilipo kama kawaida.
Unafanyaje sasa?
Ndio hivyo ndo kujifunza mwaka wa 5 blaza.
Kuna mtu anatutazama sasa hivi anataka kufahamu ujue.
Yaani kama ningekuwa shule sasa hivi ndo nachukua degree ya udokta yani. Unajua?
Niambie.
Amini blaza.
leo tutaanza kuona hiyo yai kugeuzwa hela hapa.
Hapa kwa sasa hivi sina kifaa yani.
Sasa hivi kifaa gani unacho ambacho unaweza ukatufanyia cha uchawi tukakishangaa?
Yaani hapa mimi nipo na mwili wangu tu ndo kifaa yani hapa nilipokuja.
Kwa hiyo sasa hivi tunaona tu mazoezi ya kukaa kwenye kichwa kama yale pale yale, angalia yale, angalia yale.
Hatari ndugu yangu. Hivi mtu akikaa kwenye kichwa kama vile labda masuala ya kusumbuliwa kichwa kuuma nini na nini.
Hamna, kawaida, kawaida mazoezi.
Na labda wewe nani ambaye amekuvutia hasa kufanya hivi vitu?
Vitu hivi da, yani kuna mablo ambao nilikuwa nao shule yani. Ya, mimi nipo.
Hivi nyinyi hamchezi na nyoka, wale nyoka wale hamchezi nao?
Ah, nyoka tumie wale. Ya.
Hapa katika kikundi chenu nani master ni mkubwa kabisa kwenye kikundi chenu?
Mimi ndo mkubwa blaza. Au unanionaje? Unaona mimi mdogo? Yaani mimi mdogo lakini kwenye kikundi mimi ndo leader.
Konki.
Ya, Konki Master.
Sawa, kikundi chenu kinapatikana wapi? Mnafanya vitu gani tofauti na tunavyoviona hapa?
Yaani kikundi chetu kinapatikana Magomeni, Magomeni kanisani pale. Kuna shule inaitwa Hazina, ndo pale kuna kikundi chetu.
Na kikundi kimeanzishwa mwaka gani?
Ah, kikundi kimeanzishwa muda mrefu tangu 98 huko.
98.
Ya.
Msimamizi wa kikundi ni nani? Wazungu au
Watu wa wazungu ndo wasimamizi. Ya.
vipi? Safari za Ulaya, nasikia nyinyi ndio watu ambao mnaongoza kwenda Ulaya sana.
Ah, safari za Ulaya zipo. Ya. Ila mpaka wewe unajua yani, ukijua mbona fresh ya.
Bwana, tumalize kuzungumza lulu.
Kwenye chupa. Mwache kwanza, subiri, subiri. Mwache azungushe chupa hii.
Hatari, watu bwana wanarushiana vidude.
Vidude hizo chupa angalia.
Hii chupa au nini? Hem, njoo tuulize. Wameanza.
He. He.
Ile hivi kikoseki akapiga puani ile hivi na kuaje.
Jicho hana.
Jana ile ana pengo mdomoni, umeliona pengo?
Ukute ile pengo limetolewa na hilo chupa.
Wana mbwembwe.
Njoo kwanza, njoo.
Bwana njoo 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 ndugu yetu bwana.
Sio vitu vya kawaida unavyovifanya. Kwanza hichi Inaitwaje?
Bwana, hii hapa inaitwa juggling.
Jackie.
Au unaweza kusema kwa sababu juggling ziko nyingi, inaitwa stick juggling.
Hivi unaweza kurusha hizi ngapi kwa pamoja?
Hizi mpaka 7 narusha hizi.
7 kwa pamoja.
Ila kwa uwezo wangu sasa hivi mimi narusha 5 tu.
Na ikidondoka moja tu na mchezo ndio umefeli hapo hapo.
Ikidondoka moja unakuwa umefeli mchezo wa kujifunza. Lakini unapotakiwa unatakiwa upige perfect, yani umalize kila kitu kiko sawa.
Hivi haije kukutokea ile unapiga ile mtu ikampiga kwenye uso?
Ishawahi kutokea katika baadhi ya show. Kama imetokea ni emergency fulani ambayo yani ni mchezo kama mchezo kukosea ni ipo yani. Kwa sababu ni mchezo, yani sio kama labda unafanya vitu ambavyo visivyowezekana, ni vitu vya kujifunza na kujua kukosea kupo.
Tofauti na mchezo huu, mchezo gani mwingine unauweza?
Ni vifaa ambavyo unajua sarakasi mchezo iko mingi. Kwa hiyo sisi wana sarakasi wenyewe huwa tunajifunza michezo mingi mingi, kwa mfano kama kofia naweza, kama hii hapa juggling na pyramid yale. Umeona bwana? Na kupinduka, ya kitu kama hivyo.